Profesa mmoja wa chuo kikuu cha madaktari kule Rwanda, na walipata bahati ya kuwa na watoto 10. Ni profesa mtu mzima, miaka ile watu wanazaa, lakini pia nchi zetu nyingine majirani zetu wana neema pia kwenye uzao, hawajambo. Sasa watoto 10 wote wakifika form 4 kwa shida, mama ni profesa, baba ni profesa. Na wakifika form 4 kwa shida kubwa mno, kwa shida ya ajabu, aliyejitahidi kufika form 6, aliyeingia university kwa kujisukuma sana, wawili walipofika university walidisco, sio kusupplementary, disco, discontinue ya chuo kikuu university. Yule mama ni muombaji, ameomba, ameombea watoto wake. Sasa tukakutana wakati mtoto wake wa 10 amefeli mtihani kwa mara ya kwanza, na yule mtoto alikuwa anataka kuwa daktari. Ni mtoto wa 10, last born wao. Nilikutana naye sasa kwenye kesi ya last born wake, na tulikutana Nairobi. Sasa nikawa nina kwenye pastoral care, akaja akaniambia jinsi ambavyo amejitahidi kusukuma watoto hawaendi, wana facility zote. Na yule baba ni Mkenya anayefanya kazi huko chuo kikuu huko Rwanda. Sasa akaniambia, mchungaji, nimechoka. Yule baba anasikitika kabisa, nimechoka. Na yule mama ananiambia, na mimi nimekata tamaa mchungaji, sijui kwa nini watoto wangu wanaishia hapa wote, na sisi ni wasomi, familia yetu ni wasomi, tuna akili za darasani vibaya mno, ni wasomi. Mimi ni profesa, mke wangu ni profesa, ni kwa nini watoto hawa wanaishia hapa? Nikamwambia baba, nikamwambia mama na baba, mama na yule mtoto, tokeni nje, niacheni huyu mwanaume. Akabaki profesa pale. Nikamwambia profesa, umekuwa kwa muda gani sasa? Akaniambia sasa almost nina karibu zaidi ya karibu miaka 20 university. Ulianza lini? Akaniambia nilikuwa bright sana, kwa hiyo niliunganisha degree ya kwanza, ya pili na nikapata masters, baadaye nikaja kidogo kwa practical, baadaye nikaunganisha na PhD. Kwa hiyo nilikuwa profesa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimekuwa profesa na umri mdogo almost miaka 25, karibu 30 iliyopita. Nikamwambia okay. Nikamwambia profesa, wewe ni mwanaume mwenzangu na nikikuangalia ni handsome, na usinifiche kitu kama unataka kupona. Niambie, chuo kikuu watoto wa kike wanaopita kwenye mikono yako kama profesa, yupo mtoto yoyote uliyewahi kumharibu? Je, unatumia rushwa ya ngono ili watoto, ili uwape maksi, na wale waliokataa umewanyima maksi na ukawaharibia maisha yao? Akavua miwani akaweka mezani, akasema, is there any connection? Kaambia why not? Kaambia naomba uniambie ukweli, angalau uweze kusaidia kizazi chako. Watakuja kukuchinja, hutaamini. Uovu umerudi kwenye nyumba yako. Akaniambia mchungaji, mimi ni mshenzi vibaya. Yaani katika watu wapuuzi, pamoja na kwamba nimesoma, ni pamoja na mimi. Akanieleza skendo nyingi nyingi kwamba kwenye kila intake newcomers lazima kwenye darasa apate si chini ya wasichana 30. Si chini ya wasichana 30. Na akaniambia ole wa yule anayejidai ni mtoto wa mchungaji. Na nikijua tu ni mtoto wa mchungaji ndio nanyoka naye vibaya mno, manake najua kwanza ni safe.
Akaniambia nimefanya vibaya mno. Nilio pregnancy na kutoa mimba hazina hesabu. Hazina hesabu kwa chuo kikuu. Waliokataa nimewafelisha, felishi, felishi. Na niliowafelisha pia kwa miaka 20 hawana idadi. Kwa hiyo nikamwambia profesa, ikiwa umefanya hayo university, yamerudi kwenye nyumba yako. Akaniambia mchungaji, nimetenda dhambi vibaya mno. Na akaniambia unfortunately, wasichana watatu waliotoka familia maskini sana ambao ni wazuri mno. Akaniambia mchungaji, nazungumzia Rwanda. Nazungumzia nchi ya Rwanda. Nchi yote ni wazuri. Wanyarwanda wote nchi nzima wazuri. Akaniambia nazungumzia mabinti wazuri wa Nyarwanda. Na mmoja alitoka kwenye familia maskini. Lakini nifanye nini? Nimemtaka na amenikataa. Nilimfelisha. Na yule alikuwa na focus kubwa. Unfortunately mchungaji, idadi ya wasichana ninaowajua waliokunywa sumu wakafa kwa sababu ya kushindwa kutimiza ndoto zao ni watatu. Alafu amekuja kwenye maombi. Unajua mchungaji, kanisani tuna shida kubwa. Pastor Jesse, this is problem. Kwa hiyo akaniambia, sasa niliposikia hapa mna maombi leo na nini, tukasema na mama tuje na wife tuje. Tumekuja na wife. Nikamwangalia yule mama profesa, mama wa watoto 10, mama aliyebeba mimba na kuingia theater mara 10. Mama, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Sasa ukaolewa na mwanaume mwovu na ukabeba dhambi yake ya uovu kwenye nyumba yako na kwenye familia yako. Ushenzi anaofanya huko unakuja nyumbani na wewe hauna taarifa ya kitu chochote. Unahangaika, unajitahidi. Hali kadhalika wanaume kwa wanawake, na kuna wanawake nao wanafanya ushenzi huko, na ule ushenzi na uovu unarudi nyumbani. Ndio maana nimesema uniokoe na yule mwovu. Yaani nataka ujue tu unaposali sala ya Baba yetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo baadaye nikamuita yule mama nje, nikamwangalia, nikasikitika. Niambie, mabinti waliokufa mpaka anakunywa sumu, anajinyonga mpaka anakufa, alikuwa anaapizaje mpaka anakufa? Je, yule mama mjane anayepokea maiti ya mtoto wake kijijini, aliyehangaika zile yowe za vilio kijiji kizima, padri anasimama, mchungaji anasimama kuzika kijiji kizima, hizo laana zote, Yesu wangu. Unajua kuna vitu vingine huku duniani jamani, nasema usitutie majaribuni Mungu, tuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo nikamwambia profesa, dhambi hii ni dhambi mbaya, na this is the cost of mistake you did. Umewahi kuungama kwa padri? Hapana. Kaambia itakulazimu uungame maungamo na ufanye sala na kitubio. Nikamtoa baba, nikamleta mama. Unathubutuje kumwambia mama ana wake wenza chuo kikuu kizima, kila intake ana wanawake wenza 30? Unaanzia wapi? Si atachizika? Akichizika tena si anaweza kunivunjia na kiti hicho hapo ofisini? Kwamba kila mwaka tangu amekuwa hapo university mume wake ana wanawake 30 kila intake. Wanasema container likitema. Chuo kikuu anasema container likitema, newcomers wanaosubiriwa university, kila newcomers. Kwa yule mama nilimwangalia, nikamhurumia, nikamuombea, nikamwambia mama, piga magoti nikuombee. Akaomba. Nikamwambia mlete na yule mtoto wa mwisho, nikamwombea.
Nikamwambia sasa baba anahitaji ibada maalum ya toba ambayo kichungaji hatuelezagi dhambi za mtu aliyeungama. Kwanza ni majeraha makali, tamsababisha afe, bora asijue. Kwa hiyo nikapata nafasi ya maungamo ya siri na sala ya toba. Nikamwombea rehema na nikamwambia Mungu uliyemrehemu Daudi, umrehemu na mtoto wako huyu. Uovu. Baadaye yule mtoto alikuwa kwenye mitihani ya kurisiti, akarisiti. Katika wote 9 ni mmoja tu, na akasoma kwa ufaulu wa hali ya juu, na akili yake ikafunguliwa, na wale wengine wakabaki kuwa mwiba. 9 walibaki kuwa mwiba kwa sababu hawakupata elimu inayotosha. Au akaingia huku, akaingia huku, akaingia huku, basi. Lakini yule ambaye walikuja kwenye maombi na bado alikuwa amebakia shuleni ndiye aliyeendelea. Wengine wote walikuwa wame give up, hawakuweza kuendelea. Maisha yao wako wapi sasa? God knows. Ni miaka kadhaa, kama miaka 7 mpaka 10 iliyopita.